Ya kufanya chochote kitu provided wakiboresha eneo la kutengeneza nafasi na kuzitumia hizo nafasi.
Naam, kamanda, na kukatisha kidogo kwenye line naungana na Masau Bwire. Masau Bwire, habari za asubuhi?
Salama Fomkai, habari ya upo bwana?
Sisi tuko vizuri Masau Bwire. Leo mpo dimbani JKT Tanzania dhidi ya Yanga. Vipi hali ya kikosi chako Masau Bwire?
Kikosi kiko kamili gado, wanasema vijana wa mjini bwana. Kiko tayari, tunasubiri muda ufike tuoneshe uwezo na ubora wetu wa kusakata kandanda kwa Watanzania na dunia kwa ujumla, kwa sababu watu wanafuatilia kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Unajua sasa hivi JKT Tanzania ni moja yenye timu zenye heshima na hadhi kubwa sana katika soka la Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanafuatilia kwa karibu sana, na ukizingatia tunacheza na timu ambayo imeshiriki mashindano mbalimbali ya CAF. Sasa ukiongezea hilo, basi yanauongezea ubora na heshima mchezo wa hii leo.
Na mnakutana na timu bora kabisa Tanzania na barani Afrika. Hamna hofu wala shaka yoyote Masau Bwire?
JKT ni bora, japo wengi hawataki kuiona kama ni bora.
Ndio.
Sasa ili waione kama ni bora ni pale ambapo mchezo wa leo itakapopata matokeo chanya na kuiweka kwenye uthamani huo wa ubora. Lengo letu hasa kupitia huu mchezo ni hilo, na tunaamini kwa maandalizi tuliyoyafanya, uwezo uliopo, namna tunavyohitaji huu mchezo, alama hizi tatu, hili linakwenda kufanyika. Wale wenye mashaka mashaka, wale wenye hisia na huru kadhaa, timu hizi unapocheza nazo lazima wewe upoteze. Mimi ni wasihi tu mapema kwamba waondoe hiyo dhana mapema kabla ya dakika 90 kumalizika.
Na hii minong'ono ambayo inasikika sikika Masau Bwire kwamba mnashirikiana na Simba kuelekea mechi yenu dhidi ya Young Africans. Ninyi kama uongozi wa JKT Tanzania, kwanza hizi kauli mnazichukuliaje na mnaweza kutoa kauli gani juu ya hizi kauli?
Ya kwanza mimi nimeshtuka na sijui ni akina nani wanaongea haya maneno, kwa sababu mimi sikuwepo Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kama unavyojua tulikuwa na mechi ya Arusha.
Ndio.
Sasa wakati nikiwa safarini nilipokea simu ya mtu akaniambia ameniona Masaki. Sasa namwambia Masaki unaniona mimi au unaona kiwiliwili changu ambacho sijui kimekujaje huko?
Ndio.
Nikamwambia mimi hivi ninavyozungumza na wewe niko sehemu fulani, nasafiri natoka Arusha narudi nyumbani. Sasa huko Masaki umemuona Masau Bwire yupi na anafanya nini?
Ndio.
Na nikamwambia kuniona Masaki kwanza sio shida, hebu niambie umeniona Masaki nafanyaje? Kuna biashara nafanya au kuna shughuli ipi ambayo umeniona naifanya hapo Masaki?
Alafu pia wafafanue.
Basi aliyoyazungumza mimi mwenyewe najua, lakini kwa hakika kwenye mechi kama hizi tension huwa ni kubwa, na watu wa mpira siku hizi wana tabia tu za kutengeneza maneno, na hayo wanayoyatengeneza yanaonekana kuwa ni yenyewe zaidi. Lakini kwa hakika tangu lini ukasikia JKT Tanzania wanaushirika na Simba? Tangu lini na kwa lipi? Ili iweje? Sisi tunajitegemea, tuna uwezo wa kucheza mpira na hatupo hapa kwa ajili ya timu nyingine. Ingekuwa hivyo basi hiyo si ligi, kwamba ligi sasa inakuwa na mshikamano na ushirikiano wa timu fulani, kwamba sijui zishirikiane, ziachiane alama, sijui iweje. Mimi hata sijaelewa mantiki ya hilo linalozungumzwa, lakini kwa hakika sisi ni sisi, JKT ni JKT, tunapambana sisi kama sisi na hatuna nasaba, yani hatuna unasaba na yeyote kwa ajili ya jambo lolote la kutuletea mafanikio kwenye mchezo.
Okay. Masau, tuhitimishe tu, pengine nini ambacho nawaambia wana JKT hii leo kujitokeza kwa wingi katika mchezo huu?
Kwanza waje kwa wingi, washuhudie, waone timu yao ikoje, waishangilie, na hatimaye dakika 90 zitapokuwa zinamalizika Wote kwa pamoja tufurahie ushindi tutakaokuwa tumeupata.
Yeah. Yeah. Naam.
Lakini pili, waje waangalie kwa macho uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mkai, huu uwanja ni balaa.
Naam.
Yaani ni uwanja bomba kweli kweli. Hata kwa macho tu kabla mechi haijachezwa watu watakuwa wanaburudika namna uwanja unavyong'aa.
Kabisa.
Pichi ilivyotulia, majukwaa yenyewe yalivyo na ung'avu wa hali ya juu, yani yanavyopendeza, ni rangi ya bluu na nyeupe majukwaa yote.
Kabisa.
Kwa hiyo waje watazame kwa macho yao mpira wenyewe, lakini washuhudie uwekezaji ambao JKT Tanzania imefanya katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Masau, shukran sana na kila laheri.
Asante bwana, nami nikushukuru, nikutakie siku na kazi njema.
Naam, asante sana sana.
Nilikuwa nataka nimuulize Masau, hiyo Masaki ni ipi? Unajua kuna Masaki mbili hapa Dar es Salaam.
Masaki Dar es Salaam iko moja tu.
Ha? Kwani ile nyingine sio Dar es Salaam? Chanika kuna Masaki.
Masaki iko huko mbele, huko ni pwani. Sio Dar es Salaam.
Sio Dar ile.
Bwana, hivi pale sijaenda ule uwanja tangu maboresho yamefanyika, nani jukwaa la waandishi lipo barabara? Maana kuna viwanja unakwenda ni masaa yote unakunywa jua tu inakuwa kidogo.
Wewe si umemsikia nani Masau kakwambia ule uwanja uko bomba
Bana,
Kwenye ubomba huo lazima tujue maeneo yetu ya kazi bwana.
nafikiri Ali amejibishana na saizi yake. Huyo ndo saizi yake.
Ali huyu ndio size yake.
Ndio majibu yake.
Ndio kabisa.
Wana vyeo vinavyolingana, wanazungumza maneno yanayofanana.
Kabisa.
Sasa mimi yeye nataka kuzungumza na mimi nizungumze naye nini?
Wewe saizi yako ni mtine.
Yeah.
Sio saizi yangu. Na tuzungumze kitu ambacho hakipo.
Yeah.
Tuzungumza kitu ambacho kipo. Wanadanganyana huko makelele makelele, sio msikie masaa wanasema Simba si Simba Simba.
Kabisa.
Sisi Simba wenyewe tuna deni nao. Alafu sisi hatuwezi kushirikiana na timu haina kiwanja cha kuchezea mechi. Sisi hapa tushirikiana na KMC
Yeah, kabisa.
au Azam?
au Azam.
Lakini
Ndio tunakaa tunazungumza nao meza moja.
kabisa.
Bana vipi tuboreshe nini kwenye sasa tutashirikiana na wewe sehemu ya kuchezea mechi unakopa.
Unajua ni jambo la kujivunia, yani timu ambazo
Tunazungumza na nini sisi na wewe?
Lakini
zinamiliki viwanja vyake zenyewe Afrika sio nyingi ujue.
Sisi wao tuna deni nao au wengine pia tuna deni nao. Kwa hiyo hatuwezi kukaa meza moja tukazungumza chochote.
sasa Jemedari, mimi naomba nikuvue kidogo kwenye hii nafasi ya uchambuzi, ni kuweke kwenye engo ya mtendaji mkuu wa JKT Tanzania. Wakati mnakwenda kucheza na Simba, kauli kama hizi hazikuibuka kwa maana ushirikiano sijui haikuwa kubwa kama hivi.
Tension haikuwa kubwa ilivyo sasa. Tension hata wakati huo haikuwa kubwa ilivyo sasa.
Kwa nini sasa?
Yanga walikuwa hata wenyewe pia wanacheza cheza kwenye mashindano, walikuwa kama vile hawajarudi kwenye nafasi hii waliokuwa nayo sasa.
Yeah.
Sio? Na Simba wametoka kwa juzi kudondosha alama.
Ndio nishakuelewa.
Ndio kinachotengeneza haya maneno yote. Na wao wanaujua ugumu wa kwenda kucheza Isamuhyo. Kwa sababu last season walicheza na kupata matokeo mazuri. Walipata sare ambao walitaka kushinda na kulikuwa last season kulikuwa na maneno lakini yalikuwa yanahusiana na kiwanja. Kiwanja shamba la mpunga.
Ndio mpaka game iliahirishwa ile.
Maneno yakawa mengi.
Game si iliahirishwa ile.
Maneno kwa sababu ya kulikuwa na nini? Mvua sijui hali ya hewa.
Hali ya hewa ya mvua. Yes.
Lakini bado mechi ilichezwa pale na mechi ikawa sare.
Yeah.
Sawa.
Kabisa.
Sasa leo mvua leo hata inyeshe kuanzia sasa hivi, kiwanja bado kina uwezo. Kwa sasa ile ishakufa. Propaganda ile haipo tena, kuna propaganda nyingine. Hawa si kwa sababu wako na Simba, si Simba bla bla. Nimetajwa mimi naonekana sijui wapi. Mimi ndo nimerudi kutoka safari. Nimerudi kutoka safari kwenda nyumbani moja kwa moja.
Sasa hizi kauli pengine haziwezi, yeah.
Kwa hiyo sisi wenyewe tunajua hiyo ni propaganda. Sawa. Wala sisi hatuianzishi yetu kwa sababu ya kupata pesa sijui, sio? Si hali anasema kupata pesa ya promotion ya mechi.
Kwa ajili ya promotion. Yeah.
Kwani mechi inataka promotion? Sisi tunacheza mechi ngapi hazina watu pale? Sasa mwaka jana tumecheza nao wao, tumecheza na Simba, kulikuwa na promotion yoyote? Try promotion yoyote sisi tunajua hii mechi nzuri, watu watakuja tu. Hali kama hii Simba wanategemea matokeo hayo na wanaamini sisi tunaweza kusimamisha hao watu, watu watakuja tu. Hata tukija kucheza na Simba, Yanga wataamini sisi tunaweza kuwasimamisha Simba.
Ni kweli.
Kama leo sisi tutapata matokeo